Mix ni sehemu pekee kabisa inayokuletea exclusive interview na update zote. Uko nami mzee wa Peak of the Peak, Dido Masters hapa. Behind the camera niko na mwanangu wa nguvu kabisa kuitwa Devi. Leo na update kutoka kwa Konki Master. Leo nataka niende naye hewani kwa sababu kuna kitu nimekipata. Amemzungumzia Papii Kocha, nikaona sio kesi niweze kumcheki Konki Master tujue kwa nini amezungumza ile kauli juu ya Papii Kocha. Hebu ngoja tumcheki tumsikilize Konki nini anatueleza. Tunaona kwamba mawasiliano kidogo yamekuwa magumu kwa sababu brother huaga muda mwingi anaingia gym nini mida kama hii. Kwa hiyo huenda atakuwa yuko kwenye mazoezi. Kwa hiyo mimi kama mimi mtangazaji wako nikasema sio mbaya kwa hiki nilichokuwa nimekipata nikuelezea wewe. Dudubaya amefunguka. Pia tumeona kuna post ambayo amepost Dudubaya kumuhusia msanii nguli kabisa ambaye alifungwa Papii Kocha. Nadhani ametoa nyimbo yake mpya Papii Kocha na inaenda kufanya vizuri. Dudubaya amemzungumzia Papii Kocha kwamba sasa hivi game ya sasa watu wanahitaji nyimbo ambazo zinaenda na tempo kubwa sana. Kwa hiyo anamsii na anamshauri Papii Kocha aende na muda kwa sababu time ya sasa vijana wanahitaji kazi nzuri na wanahitaji kazi zenye kuamsha. Kwa hiyo amemshauri Papii Kocha aachane na mziki wa kulialia, afanye collaboration yeye na Christian Bella, pia acheki hata na Kudo pale au FM Academy waweze kufanya kitu kizuri ambacho kitawasogeza katika mziki wao wanaofanya wa dance. Kwa hiyo Konki alizungumza hivyo na mimi nilikuwa nataka azungumze live hapa kwenye simu, lakini nimeona imekuwa ngumu sana kumpata. Usiache kutucheki kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Gusa hapo nini tuchati, tu comment nini ili mradi tuweze kupata ma-update mengine. Mimi nakwambiaje mzee baba, usitoke.